Okay, karibuni katika channel yetu. Tunatoa huduma hizo hapo zifuatazo kwa watakayehitaji, atatafuta inbox. Tunatoa huduma hizi, website design nini, mambo hiyo, tunatengeneza mabango, business card, logo, nembo. Atahitaji tafuta kwa namba hizo hapo chini, kwa email hiyo hapo puxpyzah@gmail.com. Okay, takuwa chap kidogo kwa sababu nimechelewa, video nilizorekodi zilikuwa naona sauti hazijaingia. Kwa kitachomata hapo, tutaenda haraka haraka. Ili kuupload utaingia kwenye website yako ambayo itakuwa labda ni hiyo Twizo. Hii ni kwa hususan kwa WordPress, ndio hivyo. Kwa mtu atahitaji website na yeye yake, tutawasiliana. Kwa website ndio hiyo hapo. Picha zitalodi kutoka mtandao ukiwa good zitalodi. Okay. Ili ku login kwenye akaunti yako ya nini? Akaunti yako ya kupostia hizi posti, itabidi ubonye ni hata kama hii tunaweza ukaifungua. Ngoja niifungulie mimi nyingine huku. Nitakuwa speed kidogo. Kwa ukifanya hichi kitu kama hujai login, itakwambia sehemu ya kuweka password ambazo username na password zake na wewe ukiwa nazo unazipost. Kwa hiyo utaandika hivi slash, nitaongeza wp hivi mkato admin, utabonyeza okay. Kwa kuwa mimi nisha login itafunguka direct, ila wewe itakuletea mambo ya kulogin. Ikiletea login ndio utajaza pale. Nitaenda kwenye post. Hapa ndio itaonyesha all post, viewers huku ni viewers, ili publishwa lini, hapa comment, hizi ni tag, hapa categories, nani amepost. Hizi hapa. Okay. Ukitaka kuifuta moja kwa moja unabonyeza trash, itaenda kwenye trash, utakuja kwenye trash. Ukishaweka tu trash watu wataiona. Ukitaka uifute moja kwa moja utabonyeza hapa au utai select, utakuja delete permanent. Ukiweka delete permanent, ukibonyeza apply itajifuta moja kwa moja. Labda ulikosea, ulitaka uirudishe, utaiselect, utabonyeza hivi, ukibonyeza restore itajirudi kule, lakini itaenda kwenye draft. Ikiwa kwenye draft hivi, hapa nitaelekeza jinsi ya kwenye kuedit, utabidi uedit, utabonyeza edit, kija kubonyeza edit utabonyeza publish. Ukishabonyeza publish itajirudi kule kule. Kwa hiyo mfano ulitaka uifute afu ukumbuka ni ya muhimu. Kwa hiyo ili kwa utafanya hivi. Okay, hapa nitaelekeza kwa mfumo wote wa video na audio kwa posti moja. Hivi twende tukopi kwa labda DJ Mwanga, DJ Mwanga. Na kuna DJ Mwanga, Inga Media na Beka Boy, au kidogo ndo watu wakongwe kwenye hizi mambo ya blogging. Kwa hiyo nitatumia tu post moja. Hebu tuchukue huyu hapa anaitwa Ambwene. Kwa mimi nitakopi, ila wewe utakiwa unaofanya hivyo unaandika vyako, usikopi kwa mtu. Kwa hiyo nitabonyeza add new. Hapa kwenye title na mimi ndo hapa ndo hichi hapa ndo kitu unavyoandika. Nitapaste, mimi nitapaste ile hapo nitakiwa uandike. Kwa haya majina yanayojitokeza haya wewe utakiwa uyaandike.
Haya, ndo hapa ndo title, ndo utaandika unavyojua. Unaweza usiweke hizi, usiweke hizi au hii ukaiweka huku, hii ukaiweka huku. Kinachomata hapa ni jina la huyo mtu na nyimbo yake. Kwa hapa unaweza ukitaka kuweka picha hapa, unabonyeza tu hapa. Kwa hiyo hii picha nitai-download tu hapa, nita right click, nita save hivi. Haya. Nikisha save mimi nitarudi huku wapi pale tulipokuwa na posti. Kama ipo hapa ningeiselect, kwa sababu haipo nitakuja upload, nitabonyeza hapa. Kisha bonyeza hapa, nitakuja huku, hii hapa nitaiselect. Tukumbuke tuidownload. Sasa ukisha download hii nyimbo kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanyie fanyie ili mtu akiplay ionekane picha yako, ambayo nishaielekeza kwenye video nyingine. Kwa huku inavyo download, sisi tunaendelea na ku customize huku. Kwa hiyo hapa nitabonyeza hivi chap. Yeah. Hii ukitaka ikae uongeze mapicha. Ukitaka kuivuta unaweza ukaibonyeza, ukabonyeza hata X ikafutika. Kwa hapo unaweza ukaandika tu wewe mwenyewe. Mimi nita copy. Mbombo zako tu unazoweza ukaweka. Ila unaweza ukaandika maneno mengi sana. Okay. Hapa nikaweka hivi pa. Nikaongezea maneno mengine mengi. Nikishamaliza nabonyeza enter. Nitakuja mfano picha hii katikati naweza nikapiga backspace au nikabonyeza hichi hapa tap, picha iliwe katikati. Kwa hapa nita upload kwa sababu nataka kile kidude cha kudownload, kwa sababu nishaiki upload, nitakikuta hichi hapa, nitakibonyeza, nitabonyeza hiyo insert, itakuja hapa. Ukuta bado unaweza ukalipiti na select, kitakuja hichi kidude cha insert hichi hapa. Kwa hiyo nitaikisi. Nikitaka nikipunguza naweza nikakibonyeza hivi hichi hapa. Hapa utajiongeza kukipunguza tap. Kwa hiyo inabidi utengeneze kapicha kako ambapo katakuwa na madude pembeni kawe transparent tu, japokuwa na wewe unazitengeneza. Kwa kitachobaki hapa ni kuweka linki na tag, kwa sababu ni ya Ambwene Mwasongwe, nyimbo inaitwa Unikumbuke. Kwa sababu ni audio nitaweka audio, kama ni video nitaweka video. Hizi ndo category ambazo inabidi uzichague. Kwa kwenye featured image hapa ni pa msingi, lazima uiweke hii picha kwa sababu ndio itakuja kuonekana pale reception, maeneo haya hapa ndo picha itapokuja kukaa. Kwa sababu sijai upload, kama unaibonyeza huko, kama umesha upload unaweza tu ukabonyeza hapo ikaendelea. Kwa hivyo ni mimi naona internet yangu haipo good. Okay, haipo good. Hii hapa tabonyeza tu hivi. Hii hapa imeshakaa hapo. Imeshakaa kwa tag nitaandika labda Ambwene. Nitabonyeza alama ya mkato ili kutenganisha. Nitaweka labda Unikumbuke. Nitaweka labda mkato, labda nitaweka nini? Mwasongwe. Nitabonyeza hivi, labda nitaandika gospel. Hizi zinasaidia kuweka kwenye Google pale search engine iwe top mtu akiandika. Kwa hiyo unavyoandika pa angalia vitu ambavyo mtu anaweza kavisearch, hii itakurahisishia. Kwa hiyo nitabonyeza add, ndio utaona hizi hapa zimeshakuja hapo. Kwa hapa kilichobaki ni hii picha ni ya lazima hii.
Kilichobaki hapa ni kuweka tu labda hiyo, kuweka nini, kuweka.